Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tumekutana tena katika darasa zetu za adhkar na dua, na leo biidhnillahi taala tunakwenda kuwaleteeni mada nzuri kabisa, mada adhimu, mada ambayo inasema ukifanya hili kila siku kabla kulala utafanikiwa. Mada inasema ukifanya hili kila siku usiku kabla kulala utafanikiwa. Ni mwendelezo katika zile mada zetu mbalimbali za adhkar na dua, na tunafahamishana adhkari, dua pamoja na vitu mbalimbali kwa ajili ya kututoa katika njia za shirki na kwenda kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama kumuomba basi tumuombe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuchanganya na kitu chochote. Haya ndio malengo ya chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Leo tumeelezana kichwa cha habari hapo kwamba ukifanya hili kila siku usiku kabla ya kulala utafanikiwa. Leo tutakwenda kuiangalia aya moja iliyomo ndani ya Suratu Maryam. Aya iliyomo ndani ya Suratu Maryam ndio aya ambayo leo imebeba maudhui yetu ya leo. Ndio aya ambayo imebeba maudhui yetu ya leo. Maana yake nini? Maana yake kutumia aya hii, una jambo lako zito, una mambo yako ya ndani, una haja zako, una vitu ambavyo kwamba wewe unavihitaji Mwenyezi Mungu akupatie. Aidha pengine labda huna kazi, unahitaji kazi. Aidha wewe ni mwanafunzi, labda unajiandaa na mitihani, unataka kufaulu kwenye mitihani. Aidha unaenda kufanya interview zako kwa ajili ya kupata kazi sehemu. Aidha una mipango yako ya kimaisha unaifuatilia, unaihangaikia, lakini bado haijafunguka. Basi wallahi lazimu ukifata utaratibu huu na ukafanya dua hii kwa kupitia aya hii utakwenda kufanikiwa biidhnillahi taala. Mfano wewe labda ni mtu wa biashara, una duka lako, una kioski, sio una biashara gani, lakini biashara za halali. Ikawa ni desturi yako kila ukifika nyumbani, kila usiku kabla ya kulala unafanya dua hii, basi wallahi lazima utafanikiwa kupitia kwenye hii aya ambayo tunakwenda kuieleza muda si mrefu, na nitakwenda kukupa utaratibu wake, namna gani utasoma na namna gani utafanya kupitia aya hii. Ndugu yangu, hii ni aya ya mwanzo kabisa katika Suratu Maryam. Yenyewe ni imeanza na kafu ha ya ain sin swadi. Kafu ha ya ain swadi. Kafu ha ya ain swadi. Ndio hiyo aya yenyewe tunakwenda kuiangalia yenye herufi tano. Yenye herufi tano, bi maana kuna kaf, kuna ye, kuna aini, kuna kaf, kuna he, kuna ye, kuna aini, alafu kuna swadi. Kuna herufi tano hii aya, na muradi wake, tafsiri yake, wallahu alam, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua mradi wake. Ndugu yangu, tunakwenda kuitumia neno hili kafu ha ya ain sad, tunakwenda kutumia neno hili kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile aya hii muradi wake, tafsiri yake ajuaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya hiyo. Na nikuombe ndugu yangu mtazamaji, wallahi lazimu, hebu twende katika maelekezo, tunafanyaje na tunafanyaje. Cha kufanya kabla kulala, usifanye shughuli zako zote kabla kulala. Na hii aya tumesema unakwenda kuomba kwa jambo lolote, kwa jambo lolote. Pengine wewe ni mwanamke, labda unahitaji ndoa, maskini Mungu, wanaume wanakuja wanatoa barua kuoa hawaoi. Au pengine wewe mwanamume unahitaji kuoa, lakini kila sehemu ukienda kuoa unakataliwa. Aidha pengine wewe katika mtaa mzima kila mmoja anakuona wewe mbaya. Yani kwa lile ambalo wewe unaona mimi nalihitaji kwa Mwenyezi Mungu hili, basi nenda kaliombe kupitia aya hii. Na utaratibu huu ufanye kila siku kabla kulala, unafanya kabla kulala, unafanya. Wallahi ndugu zangu Waislamu, dua ukimuomba Allah kwa dhati, Mwenyezi Mungu anajibu dua. Ukimuomba dua kilillahi, Allah anajibu dua.
Mimi mwenyewe hapa ninazungumza ni mifano hai, yani mimi nina mifano ile halisi kabisa ambayo mimi mwenyewe nimefanya na baadhi ya watu nimewafanyia. Kwa hiyo nina mifano ile ambayo kwamba ni ya kweli kabisa. Sikwambii hapa kwa kupamba, kwa kutengeneza. Cha msingi tu wakati unaiomba hiyo dua, basi hakikisha unahudhurisha moyo wako pale unapoomba dua. Hakikisha uwe na yakini kwamba hii ninaiomba Mwenyezi Mungu atanipa. Twende sasa katika maelekezo. Jambo la kwanza, wakati unaomba utakunja mikono yako hivi hivi hivi, utaanza kulia, alafu utasoma ile bismillahir rahmanir rahim, kaf ha ya kaf ha ya ain sad. Unafanya hivi mara 19. Kaf ha ya ain sad, kaf ha ya ain sad, tena kaf ha ya ain sad mara 19. Mkono wa kulia mara 19 na mkono wa kushoto mara 19. Ukimaliza mara 19 unasoma dua hii. Unasoma alhamdulillahi nuru ala nur, alhamdulillahi alladhi yubaddilu al-umur, walhamdulillahi alladhi khalaqa an-nur, wa kalama Musa ala jabali tur, walhamdulillahi alladhi bil ma'ruf al-madhkur, wa bi'izzati wa jalali al-mashhur, wa ala sirri wa ala sarrai wa dharrai al-mashkur, walhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, ya rabbi bihaqqi kaf ha ya ain sad. Narudia tena dua hiyo. Narudia tena dua hiyo. Baada ya kusoma hivyo utasoma hii. Baada ya kufanya hiyo kaf ha ya ain sad, utafanya mara 19 mkono wa kulia na mara 19 mkono wa kushoto. Alafu utasoma alhamdulillahi alhamdulillahi nuru ala nur, alhamdulillahi alladhi yubaddilu al-umur, walhamdulillahi alladhi khalaqa an-nur, wa kalama Musa ala jabali tur, walhamdulillahi alladhi bil ma'ruf al-madhkur, wa bi'izzati wa jalali mashhur, wa ala sarrai wal dharrai mashkur, walhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, ya rabbi bihaqqi kaf ha ya ain sad, bika asta'in, bika asta'in. Hapa bika asta'in utarudia mara saba. Bika asta'in, bika asta'in, ya kafi, ya kafi, alghina ala kulli shay'in, Allahumma ya rabbi kulla shay'in, biqudratika ala kulli shay'in, ighfir li shay'in wala tansani an shay'in, wa asrif anni kulla shay'in, innaka qadiru ala kulli shay'in, biyadika alkhair, innaka ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, ushasoma hii bismillahir rahmanir, alhamdulillahi nur ala nur, alhamdulillahi alladhi yubaddilu al-umur, walhamdulillahi alladhi khalaqa an-nur, wa kalama Musa ala jabali tur, walhamdulillahi alladhi bil ma'ruf wa madhkur, wa bi'izzati wa jalali mashhur, wa ala sarrai wa dharrai mashkur, walhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa ja'ala dhulumati lan nur, ya rabbi bihaqqi kaf ha ya ain sad, bika asta'in, bika asta'in, ya kafi, ya kafi, alghina ala kulli, aghnina ala kulli shay'in, Allahumma ya rabbi kulla shay'in, biqudratika ala kulli shay'in, ighfir li shay'in wala tansa wala tasalni an shay'in, wa asrif anni ala kulli shay'in, innaka qadiru ala kulli shay'in, biyadika alkhair, innaka ala kulli shay'in qadir. Hapo unakuwa umemaliza dua. Unaisoma hiyo mara moja, lakini ile kafu ha ya ain swadi mara 19 kulia na mara 19 mkono wako wa kushoto. Utafanya hivyo kwa kila siku kabla ya kulala, unafanya hivyo. Lakini kabla ya kuomba, kabla ya kusoma, unamwambia Mwenyezi Mungu haja zako, unamwambia Mwenyezi Mungu shida zako, kisha baada hapo unasoma dua hiyo. Wallahi utakwenda kushuhudia muujiza mkubwa sana baada ya wewe kuiomba dua hiyo biidhnillahi taala. Kwa leo tunaishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lijalo la adhkari na dua. Usiache kusubscribe channel yetu. Kama una comment yoyote unakaacha comment yako hapo, insha Allah biidhnillahi taala.
Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.